Siku zinasogea na familia inazidi kukua siku baada ya siku, na moja kati ya kitu kizuri ni kwamba Zari the Boss Lady sasa hivi ni kama amesoma hivi mashabiki zake ni kitu gani ambacho mnakihitaji kwenye familia yake. Yaani sasa hivi imekuwa ni bandika bandua. Ingekuwa ni msanii wa Bongo Flava anatoa hit song, basi tungesema sasa hivi ni hit baada ya hit, kwa sababu imekuwa si kimya tena. Mara nyingi sasa hivi utaona Tiffah Dangote akifanya yake, lakini pia Nillan akifanya ya kwake, bila kusahau Zari mwenyewe mamao The Boss Lady akifanya vitu vyake. Mashabiki wengi hapo katikati wamekuwa wana miss kuwaona watoto hawa, lakini sasa hivi the vibe limekuwa fresh kwa sababu Zari the Boss Lady anahakikisha daily anakusogezea ni vitu gani ambavyo wanaendelea kuvifanya watoto hawa. Na mara nyingi pia nitakuwa nakukumbusha tu, mimi moja kati ya kitu ambacho kinanifurahisha kupitia familia hii ya Chibu Diamond Platnumz ni ukubwa ambao yuko nao Tiffah Dangote. Tiffah yuko na mashabiki zake tayari wa kutosha tu ambao daily mnatamani kuona ni kitu gani ambacho leo ameamka nacho, kesho pia atakuwa na kitu gani. That's why pia mimi nimekuwa na enjoy pia namna ambavyo Zari the Boss Lady anawalea watoto wake. Leo tumeenjoy kwa clip kama tatu ambazo Zari the Boss Lady amezidropisha pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Moja ni clip ambayo nimeona watu wengi mmeipenda sana, na leo pia mimi nisingependa kabisa kuzungumza chochote kibaya kwa upande wa Zari the Boss Lady, cause time nyingine bwana, tuzungumze kwenye engo ya uzuri pale ambapo mtu anafanya kwake mazuri. So leo kuna clip hizi zimepostiwa. Clip ya kwanza ilikuwa ni inamuonyesha mwanae Zari the Boss Lady akiwa na Tiffah Dangote akiwa ndani wanasikiza zao muziki, lakini pia maisha yanaenda fresh tu. Sasa ni namna vile ambavyo Tiffah akiwa na mama yake pale amesimama kitandani, halafu Zari the Boss Lady akiwa amemkumbatia. Sasa kuna jamaa ambao licha ya kwamba anaenjoy, lakini kuna mambo anasema haka katoto kanakoelekea Chibu inabidi ajipange sana, kwa sababu Tiffah licha ya kuwa ni mwembamba, ukimchunguza utagundua pia ana shape fulani hivi kama ya bi mkubwa wake, yani hapo ambapo yeye amesimama kitandani. Hiyo ilikuwa ni kwa niaba ya comment ya mwanangu ambaye nimeona pia ameona asipige kimya, azungumzie shape ya mtoto mdogo. Na watu wengi wamekuwa wanazungumza hivi kwa sababu ya vile ambavyo wanapenda kumtania Diamond Platnumz kwamba yani, unajua Chibu ni kama amelipa kisasi fulani hivi kwa wanawake kutokana na vile ambavyo amepitia hustling kwenye maisha yake ile time ambapo alikuwa anazitafuta. Sasa wako mabro wengi wanasemaga bro, tutakuja kulipa. Kwa hiyo hiyo ni utani ambao watu wanapenda kuifanya sana kwa mtoto wake huyu Tiffah Dangote. Lakini pia kuna clip nyingine ambayo ilipostiwa ni ya Nillan akifanya mazoezi, lakini huyu mtoto siku zinavyozidi kwenda, namna ambavyo amezidi anavyokuwa anakuwa anazidi kufanana na baba yake Diamond Platnumz, yani kwa asilimia kubwa. Leo nimeona pia hizi ni sifa ambazo anapewa kijana kwamba da, hii ni copyright kabisa ya Chibu D, yani ya Diamond Platnumz. Hapa unajua mwanzo huyu ni mtoto ambaye mara nyingi utakuwa ulikuwa unakutana na stories za watu wanasema hapa Zari bwana kama umetupiga hivi. Alikuwa kama anafanana sana na bro Ivani marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema mapeponi. Watu wengi walikuwa wanapenda sana kumfananisha kwamba inawezekana bwana huyu tulikuwa tumepigwa, lakini sasa hivi utakubaliana na mimi pia ukimtizama ni copyright sana na Zari the Boss Lady. Sasa hivi kwa sababu mara nyingi nafikiri mtoto anavyozidi kukua hapo ndio uhalisia huwa unaonekana. Ndio maana wako baadhi ya masuperstar hapa Tanzania hawatakagi kabisa kuonyesha watoto zao kipindi ambapo wanakuwa wadogo, kwa sababu huaga wana wengi, nafikiri unaweza ukakuta mwali sio wako bwana, toto linakuwa afu sura inaanza kukataa hivi. Lakini nafikiri Zari the Boss Lady hapa hakutupiga kabisa. Yuko mwingine ndugu yetu Tanasha Donna Kenya, yeye tangu amezaa mtoto akiwa mdogo alikuwa anafanana kinoma noma na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa yeye alikuwa ashanawa, yani ilikuwa sio kesi kabisa, ni tofauti kabisa na ambacho kila mkuta Bitukinao. Ili jina bwana, basi sawa, mimi naona kuna mashabiki mnapenda kumuita sana. Yeye anaitwa Mwajabu kutokea sawa, hajasema anatokea wapi, anasema yani huyu sasa ndio Mwambino kabisa. Mwambino ni jina ambalo amekuwa analitumia Chibu kwa nani Mwijaku kumuita Diamond Platnumz. Anamaanisha hivyo. Nice Samson anasema love you Nillan.
Leta Njeli anasema cutie, lakini Suda Janet anasema Simba mtupu, kopi ya Diamond hii. Huyu anaitwa Banoisha anasema mume jamani, anajiandaa. Huyu anaizungumzia ni clip ambayo Nillan anaonekana akiwa gym anaweka mwili safi. So Zari anajaribu kuwapitisha wanaye kwenye njia za baba yake. Hizi ni tabia pia ambazo baba hao hawa vijana anazo. Unajua Chibu anapenda sana mazoezi eh. Kwa hiyo hii pia ipo, lakini juzi pia tulikupostia clip ambayo inamuonyesha Zuchu akionyesha uwezo wake mzuri. Nani? Jamani, huyu ni Zuchu, huyu ni Tiffah Dangote, alikuwa anaonyesha namna gani anaweza akayakata mauno. Kwa hiyo utaona namna ambavyo vijana wamekuwa wanapita kwenye nyayo za baba yao. Tuombeane radhi hapo kwenye Zuchu, mara Chibu naye sasa hivi da sio kitoto wala sio kinyonge kabisa. Endelea kuitizama HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba and I will be back soon pia kwa kufahamisha mengine kibao.
Touch of Star.